Yesu ni Mwokozi, ananipenda. Alikufa msalabani kwa ajili yangu.
Akasema, U nani wewe Bwana? Naye akasema, Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Yesu asifiwe. Na mbili, fanya nini?
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda.
Aha, Bwana asifiwe. Sauli yuko kwenye mission ya kwenda kuua warokole. Sawa? Anatoka Yerusalemu anaenda Dameski. Amebeba barua, amebeba waraka. Utakapokutana na watu wanaoifuata ile njia ya Yesu Kristo, kamata, ua. Wengine watakao kuzidi leta huko Yerusalemu tuwamalizie huko. Sawa? Sio kama ndo ameanza. Sawa? Sura ya 7 Biblia inasema wakati wanampiga Stefano mawe, Sauli alikuwa pale ameshika nguo za wauaji na akawa anafurahia. Sawa? Lakini huyu huyu ndo yuko njiani anaenda Dameski, Mungu anamtokea. Yesu Kristo anamtokea. Bwana asifiwe. Anamtokea, anamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Na wanajibizana, anasema we ni nani Bwana? We ni nani? Mimi ni Yesu unayeniuzi. Aha, kwa hiyo nifanyeje sasa? Anasikia sauti, anapewa na maelekezo ya kitu cha kufanya. Ni mtenda dhambi, alafu anaelekea kutenda dhambi. Kuna kitu kinaweza kikazuia usimsikie Mungu pale ambapo ukitaka kusikia sauti ya Mungu yanakuja mawazo. Umenena kwa lugha masaa mangapi? Siku ile Sauli alinena kwa lugha masaa mangapi mpaka akasikia sauti? Mara ya mwisho kufunga wewe ilikuwa lini kufunga? Ulifunga lini mara ya mwisho? Sauli alikuwa kwenye mfungo siku ile. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Siku moja Mungu akasema na mfalme Nebukadneza. Unakumbuka ile picha ile? Sawa? Ile sanamu. Nebukadneza alikuwa baba askofu. Alikuwa ni mfalme, tena mfalme muuaji. Sio mfalme wa Yerusalemu kwamba hili ni taifa teule. Yaani ilikuwa ni dola kabisa ya uasi na kufundisha msingi wa kuisikia sauti ya Mungu. Kwamba Mungu anaweza akasema na mpagani. Alafu akamwambia nenda akamwambia Makunja pale. Usipokuwa na akili nzuri ya kinachokufundisha, atakuwa analeta ujumbe, unamwangalia kutoka chini mpaka juu. Kwa hiyo Mungu ndo amekutuma wewe, sio? Mbona Mungu hajakwambia uvae vizuri? Sio ajenda yeye avae vizuri. Wewe unaelewa? Sio ajenda yeye avae vizuri. Hii ni ajenda ya wewe upate ujumbe. Bwana asifiwe. Yaani ndio nakufundisha, unaweza ukamkataa Mungu kwa kuwaangalia watumishi wa nani? Wa Mungu. Hawezi kusemeshwa na Mungu yule na njia zake za chenga chenga hizo. Mungu anasemesha wauni kabisa, wauni. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Nebukadneza anaona ufalme zote 7 ambazo zingine mpaka leo hazijatokea. Yale maono anapewa Nebukadneza. Hakuelewa tu, anakuja Daniel kutafsiri. Sio? Wakati Belshaza anaona mene mene tekeli na peresi, sio alikuwa ni muuni kabisa, anakunywa pombe pale. Kachukua vikombe vya kanisani vya dhahabu alivyotengeneza mfalme Suleiman, anawagawia watu wanywe pombe. Ghafla kiganja kinatokea kinaandika mene mene tekeli na peresi. Maanake unaweza ukaona maono hata kama sio mtakatifu. Hiyo ndio inawasababisha watu wakishaanza kuona maono anaanza kusema mbona hata mimi Mungu ananitumia. Usipate shida na hayo. Yesu asifiwe. Usipate shida na hayo. Mungu anaweza akasema kupitia mtu yeyote. Na ile inatupa msingi wa kwamba una uwezo wa kumsikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu anaweza akasema na wewe, sio biashara ya maombi ya kufunga na kusali. Sio. Wakati fulani haya mambo tukifundishana, tusipofundishana vizuri, watu wa Mungu wengine huwa wananyofoa hivi.
Baba mwenyewe kwenye mkutano wa Ibora alisema sio biashara maombi ya kufunga na kusali. Kwa nini sasa tufunge na kusali? Acha tumsikie Mungu bwana. Acha tumsikie Mungu. Taratibu, Bwana Yesu asifiwe. Taratibu tunaendelea mbele kujifunza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kujengea msingi hivi, una uwezo wa kumsikia nani? Mungu. Unaweza. Haijalishi uko kwenye hali gani, unaweza. Kama Mungu anaweza akasema na mtu ambaye anaenda kuua, najaribu tu kupima, najaribu kufananisha, itakuwaje wewe ambaye umetoka nyumbani kwako umekuja kupiga magoti hapa na kusema Mungu, nina haja na wewe, nataka nipate maelekezo sahihi, nifanye kitu gani, nisifanye kitu gani? Yupi bora kati ya huyu na yule anaenda kuua watu kule? Yesu asifiwe. Ni yupi bora kati ya Askofu Makunja ambaye anasema Mungu naomba unipe maelekezo sahihi ya namna kukupandia makanisa, na huyu askofu mmoja yuko pale, baba Askofu Belshaza yuko pale anakunywa pombe na vyombo vya kanisa. Mungu anamtokea anasema naye, kwa nini asinitokee kusema na mimi? Mimi shida yangu nimeweka ukuta hapa. Yaani mimi nikienda mbele za Mungu, cha kwanza naanza kujikagua, nimewazaje? Hivi nilimjibu yule? Nilimwambia achana na mimi, ila pale nitakuwa sijamjibu vizuri. Siwezi kusikia sauti. Shetani ni mzuri, ashapiga hatua moja, kamuombe msamaha. Namuombaje msamaha sasa? Tulikutana tu kwenye aisi na mkuta wapi? Hapo sasa ndio ulipokosea. Hapo ndio ulipokosea, hapo unatakiwa uungame kweli kweli. Na namna ya pekee hapo ili Mungu akusikie, inabidi uende umpate huyo mtu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa jamaa anakatisha maombi na anaweza akaendelea na maombi, lakini kilichogubika moyo wake, siwezi kusikia Mungu kwa sababu nilimjibu yule vibaya. Sawa? Siwezi kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu kwa sababu sijafungapo mwezi huu mzima. Kumbe aina ya maelekezo uliotakiwa kupokea, ulitakiwa kupokea maelekezo ya kwamba funga mwezi ujao. Sasa hutasikia na hayo. Si ni kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Hasemi na watu kwa sababu ni watakatifu. Huyu baba ambaye tunasema habari zake, huyu ambaye tumesema anayesema Mungu sio mtu aseme uongo. Aseme namjua. Si ni Baramu yule? Baramu si mnajua habari zake? Jina la Bwana libarikiwe. Si Baramu huyu ndiye ambaye ameachana na habari za Mungu kabisa, lakini anataka kwenda kuwalaani wana wa Israeli. Anarudi tena kwa Mungu, niende nisiende? Mungu anamwambia usiende. Kila siku tunaulizana maswali kanisani, hivi Baramu jamani alikuwa mchawi, alikuwa mtumishi wa Mungu? Wanaulizaga maswali watu. Sasa Mungu inakuwaje Mungu anasema na wachawi? Sawa. Siku moja mchawi mmoja alimuibua Samueli, si mnasoma kwenye Biblia. Sauli alipotoka akasema niibulie nani? Samueli. Yule mchawi bwana akamuibua Samueli siku moja. Watu wa Mungu wanasema hivi pale alikuwa Mungu, alikuwa nani? Haya, wewe usipate shida na Mungu. Sawa? Yaani kuna vitu ambavyo yani unahitaji kuondoa mipaka, limitation. Sawa? Kwamba Mungu anaweza akasema na mtu yeyote wakati wowote mahali popote. Niko kwenye gari, niko kwenye makelele, naweza nikasikia sauti ya Mungu kabisa. Katikati ya soko vurugu nyingi, Mungu anaweza kuniambia ondoka hapa. Sio lazima niseme hivi. Hapo ndo siwazi chochote, sifikiri chochote. Siku moja nilikuwa nafundisha hapo kumngoja Bwana, mke wangu akauliza swali, kwa hiyo inabidi tunatulia kama tumekufa au? Sio. Sasa hawezi kutulia kama umekufa, wewe ni mwanadamu. Lazima kinatoka hiki kinakuja kingine. Sawa? Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu anahisi yani kumsikia Mungu, yani inabidi niweke umakini wa hali ya juu. Sasa umakini wa hali ya juu haujagi sasa nikwambie. Yaani unapotafutiza umakini hivi inakuja yale maandazi. Unafanikiwa, unafuta maandazi na wale watoto shule watakuwa wamefika kweli.
Unafanikiwa kufuta wazo la watoto, inakuja wazo hivi, mume wako yuko safarini, hivi atafika salama kweli? Unafanikiwa kufuta. Unatumia muda wote tu, unatoa hili linaingia hili, unatoa hili linaingia, hapana utulivu unakuja. Kwa mwisho wa siku unasema, mimi siwezagi kumsikia Mungu, naona sijajifunza kutulia. Unaweza ukasikia Mungu hata kwenye makelele. Bwana libarikiwe. Yaani ndani pana vurugu nyingi, lakini ghafla unamsikia Mungu ghafla. Alafu unajua huyo ni Mungu anasema kabisa, unaondoka. Alafu ukiondoka unasema alipotoka tu, aisee, ungebaki pale, mambo yangeharibika kabisa. Ulimsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatumsikii Mungu kwa sababu sisi ni watakatifu. Tunamsikia Mungu kwa sababu Mungu anasema. Bwana Yesu libarikiwe. Yesu asifiwe. Lakini sasa hapo ndo nikakwambia hivi, kuna vile ambavyo ninaweza nikazungumza na mtoto mchanga. Anaitwa Cosmas yule mdogo. Ni Cosmas yule? Sawa. Kuna vile naweza nikazungumza na Cosmas, lakini kuna vile naweza nikawa naongea na Agape. Sawa. Yesu asifiwe. Yaani inapokuja zamu ya kuongea na Cosmas, kwanza kabisa najua huyu ni mtoto mchanga. Sawa? Nikianza kuongea na mtu mzima, utaona hata aina ya lugha tunayotumia kuongea na watu wazima. Si mnaelewa? Naweza nikakaa na Cosmas, naanza, baba huyo anakuja mwanangu, huyo hapo mama, umemwona mama eh? Oh, huyo hapo, huyo hapo. Cosmas hata haelewi mama, haelewi anakuja, haelewi chochote, lakini niko busy naongea naye. Sio sawa? Yesu asifiwe. Lakini siwezi kuanza naongea na Agape na kusema mama huyo anakuja, umeona baba huyo anakuja. Ha, naonekana na mimi mwenyewe sina akili timamu ninayoongea na Agape. Yaani sasa shida haiji tena kwa Agape, naonekana mimi nayeongea ndio nina na matatizo. Sawa? Yesu asifiwe. Sasa angalia mtu wa Mungu. Mungu anazungumza na kila mtu. Kinachokuja kupishana hapa katikati ni mazungumzo baina ya huyu na huyu. Sawa? Yaani inapokuja kwa mtenda dhambi kuna namna Mungu anasema naye. Ndio maana anakuja kwa Sauli anasema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Sawa? Akija anamaliza anasema, simama, nenda mpaka kule Dameski. Kuna mtu anaitwa Anania, utamwona huko, atakuelekeza kupasa kufanya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Akija akianza kuzungumza na watu walio rohoni, iko lugha ya rohoni. Sawa? Ndivyo Paulo anapotufundisha. Anasema ya kwamba mambo ya rohoni yanatafsiriwa kwa jinsi ya rohoni. Anasema hivyo. Hebu nisaidie kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili, tuanzie tu mstari wa 5 twende kule mbele. Wa 5.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Ndiyo.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu,
Walakini iko hekima tuisemayo kati ya wakamilifu. Ni wakamilifu ni watakatifu?
ila si
Wakamilifu.
hekima ya dunia hii.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea mbele. Lakini angalia Paulo anasema, nasema hivi, Mungu anasema na kila mtu, lakini iko lugha ya kila mtu. Yesu asifiwe. Anasema na kila mtu, lakini kuna lugha ya kila mtu. Kama vile ambavyo nikitaka kuzungumza na Mtanzania, najua huyu anajua Kiswahili, nazungumza naye Kiswahili. Nataka kuzungumza na Mmalila, huyu anajua Kimalila, nasema naye Kimalila. Nataka kuzungumza na Mwingereza, iko lugha ya Waingereza. Anasema walakini iko hekima ambayo tunaisema katikati ya watakatifu, wakamilifu. Wakamilifu ndio watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Iko lugha, iko lugha, iko lugha ambayo tunaisema tukiwa na wakamilifu. Rudia tena kusoma.
Walakini iko hekima tusemayo
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
kati ya wakamilifu.
Manake kuna namna ambavyo tukija kwa wakamilifu tunasema. Bwana libarikiwe.
Amen.
B.
Ila si hekima Ya dunia hii.
Sio hekima ya hii dunia. Kuna namna ambavyo Paulo akija kwa watakatifu anafundisha neno. Ni sawa? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hekima, sio mpangilio wa kwamba amejifunza kwenye chuo fulani hapa duniani. Ni Mungu anasema kupitia nani? Iko hekima tusemayo katikati ya wakamilifu. Anazungumza ndio, lakini vile anavyozungumza na mimi ni tofauti na vile anavyozungumza na yule mpagani pale. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Endelea kusoma.
Wala hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika.
Ndio.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri,
Tunanena hekima ya Mungu katika siri,
ile hekima iliyofichwa,
hekima iliyofichwa
ambayo Mungu aliiazimu tangu milele.
Bwana Yesu asifiwe. Ile Mungu aliyoikusudia tangu zamani kabla ya kuwekwa misingi ya mbingu na nchi. Anasema tunanena hekima ya Mungu katika siri. Tukizungumza katika siri, Biblia ya Kiingereza inasema katika maajabu. Sawa? Haisemi katika siri kwa Kiingereza, inasema in a mystery, katika maajabu. Yaani kuna namna ambavyo tunainena hekima ya Mungu kwa jinsi ambayo kila msikilizaji akisikia anashangaa. Jamaa wanamwasilisha Yesu. Asifiwe. Sio kama ambavyo anasema wakuu wa hii dunia ambao leo wapo kesho hawapo. Sisi tunainena hekima ya Mungu katika maajabu, in a mystery, katika siri ambazo zile siri Mungu aliziazimia toka zamani. Maanake kuna vitu vilivyojificha toka zamani, Mungu alikusudia viwe wazi kwetu. Amen. Kumbukumbu la Torati 29:29 anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yako mambo ya siri ambayo Mungu aliyakusudia toka zamani ya kwamba uyajue ni yajue. Yaani kuna standard fulani ya maisha ambayo wakati ninaumbwa, wakati ninatengenezwa, Mungu aliificha ndani yake. Sawa watu wa Mungu? Yaani kuna namna fulani napaswa kuishi ambako Mungu alikuchukua kule namna akakuweka ndani yake. Hakuweka ndani yangu kwanza kwa sababu nilikuwa sijazaliwa bado. Alikuficha ndani yake. Ndio maana anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Akawekeza ile siri ya kwamba Makunja atazaliwa alafu atafanya hivi. Sasa Yesu asifiwe. Atafanya hivi. Sasa ile anasema ni siri. Lakini angalia sasa, anasema hayo ni ya Bwana Mungu wetu. Kwenye Agano la Kale yalikuwa ya Bwana Mungu wetu. Lakini kwenye Agano Jipya, Wakorinto wa kwanza 2:10 anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sasa kwa sababu Roho anachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa ikija zamu ya Agano Jipya ambalo tunaishi sisi, maana yake ile siri Mungu anaichukua anaiwekeza ndani ya mtu. Anaitoa kwake, anaiwekeza ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa ni siri kwanza, inapowekezwa kwangu, Biblia inasema Mungu ametufunulia sisi. Maana yake Mungu anafunua siri, Roho Mtakatifu anatufunulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, sasa samahani. Hapa si pamefichika? Pamefichika. Unasikia nini? Unasikia? Nilipofunua hapa umesikia? Umefanya nini? Safi kabisa. Kumbe katika kumsikia Mungu kuna wakati hatusikii kwa masikio, kuna wakati tunaona kwa macho. Sio kila kitu ambacho unakuja kusema Mungu ameniambia, sio lazima kwamba nilisikia kwa haya masikio. Kuna vitu niliona kwa macho. Lakini kuna vitu nilisikia hivi, funua pale. Palipofunuliwa pale, sikusikia tena sauti.
Nikaona. Biblia inasema, Biblia ukisoma kwenye Ufunuo inasema, kisha nilikuwa katika roho, mbingu zikafunguka, nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe. Alafu nikasikia sauti inasema panda paka huko. Kuliko, yani ukisoma Ufunuo kuna kuona, kuna kusikia, kuona, kusikia. Kwa tafsiri yake tukijifunza kuisikia sauti ya Mungu, lazima uwe na uwezo wa kuona na kusikia. Kwa sababu kuona ni sauti ya Mungu. Kwa kuna siku utaona utatuambia sijasikia bado. Kuna siku Mungu hatasema, atakuonyesha. Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi kusikia ajali? Kwenye maono ukasikia ajali? Wengi huwa wanaona ajali. Sawa? Anaona imepinduka, watu wamekufa wote. Yesu asifiwe. Niko wapi? Niko kusikia sauti ya Mungu. Niko hapa. Mungu anasema na kila mtu, lakini lugha zinapishana. Ndio maana Mungu alafu sasa alikuwa anajaribu kuleta lugha ile ile, kwa sababu Mungu ageukagi geukagi. Wakati anazungumza na Nebukadneza alileta lugha ile ile ambayo angeona Daniel, angeona lugha ile ile. Yaani Daniel angeona picha, sanamu. Sawa? Nebukadneza alipoona akaona sanamu. Daniel angeona maandishi kwa Belshaza, angeona mene mene tekeli na peresi. Angalia tofauti ya Belshaza na Daniel. Ni tafsiri. Tofauti sio mene mene tekeli na peresi. Tofauti ni tafsiri. Tofauti sio ile sanamu inayoonekana. Tofauti ni kwamba Daniel ana uwezo wa kusema hicho kichwa cha chuma unachokiona tafsiri yake ni huo udongo, tafsiri yake ni hii nini, tafsiri yake ni hii. Hapo ndipo panakuja mtu aliye rohoni. Hapo ndipo panazaliwa kufunga na kusali. Hapo ndipo panazaliwa meditation na kusoma neno, ya kwamba utakapoona picha uwe na uwezo wa kutafsiri ile picha kama ilivyo. Yesu asifiwe. Kwa sababu usipokuwa rohoni utaona picha, utatafsiri tofauti. Alafu utaleta ule ujumbe ukiwa umeutafsiri tofauti, unatuletea sisi. Asifiwe. Kusikia sauti ya Mungu ndicho kitu najifunza hapa. Hapa nitakuwa nafundisha, tuna siku hapa mpaka Jumamosi Nitakuwa nafundisha njia ambazo Mungu atakuwa anatumia kusema. Hapa nafundisha utangulizi. Sawa? Niko kwenye utangulizi, kusikia sauti ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Namna ambavyo Mungu anasema na kila mtu, tofauti ya ambaye hajaokoka na mimi niliyokoka. Mungu anatusemesha sawa, tofauti yetu ni tafsiri. Sawa? Tafsiri, yani kabisa mtu hajaokoka anakuambia mimi nikiotaga ndoto zinatokea vile vile. Kwani ndio inakupa shida, unasema utakuwa mtumishi wa Mungu wewe? Sio? Anatusemesha vile vile. Raha yetu sisi tukiota ndoto mbaya tunazuia zisitokee. Yeye akiotaga anabaki tu anasubiri zisitokee. Si hajapata tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kusikia sauti ya Mungu. Paulo anasema iko hekima tunayosema. Nazungumza, unapozungumza na watu wazima jamani. Si wewe unaona tukianza kuzungumza na watu wazima. Unapozungumza na watoto unazungumza kama, yani unakuwa kama mtoto. Watoto wangu mimi baba Si unazungumza na watoto. Ukienda kwa watu wazima unasema watoto wangu wanakushangaa, anaongea anamaanisha nini? Anatuambia nini? Yaani kuna lugha ukiongea na watoto wanakuelewa. Kuna lugha ukiongea na watu wakati wanakuelewa. Kuna lugha ukiongea na watu wazima wanakuelewa. Sasa tuna watoto katika roho, tuna watoto katika roho, watu wazima katika mwili. Nilifundisha wapi? Ni wapi? Iwindi. Nikasema watoto, vijana, wa baba. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Nimeandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Kwa katika roho nikawa nafundisha nikasema wako watu ni wa baba, katika mwili ni kabinti kadogo, lakini katika roho ni baba, amemjua Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Sawa? Ukimwona unaweza ukampuuza tu, katoto tu, katoto tu, lakini katika roho nafasi yake katika roho ni baba. Lakini mwingine ni mtu mzima katika mwili, lakini nafasi yake katika roho ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu. Sasa angalia, kama tunasema, nimesema hivi, kama tunajifunza sauti ya Mungu, kuna siku Mungu hatakwambia neno, kuna siku Mungu atakuonyesha vitu. Utakuwa unaona tu kama movie. Yaani unaona picha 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 picha, alafu inaishia hapo. Ndio Mungu amesema na wewe tayari. Kesho unatuambia mimi Mungu asemage na mimi kabisa. Sawa. Kwa maana yake ni nini kwenye kusikia sauti ya Mungu? Maana yake kuna kusikia, kuna kuona. Kuna kusikia, kuna kuona. Nasikia, naona. Nasikia sauti, naona kazi. Sawa? Huwezi kusikia kazi, kazi inaonekana. Sauti inasikiwa, kazi inaonekana. Picha haisikiwi, sauti inasikiwa. Picha inaonekana. Kwa kuna siku Mungu anafunua mbingu, anakuonyesha vitu vilivyoko mbinguni. Maana yake anasema na wewe kwa lugha ya picha. Lakini kuna siku unasikia sauti kabisa, sauti unasikia. Yesu asifiwe. Na kufundisha vile ambavyo unaweza ukawa unasikia Mungu usijue kama ni Mungu. Sababu kuna wakati fulani unaweza ukawa busy unataka kumsikia askofu anasema, alafu usijue kama yule ni askofu. Yesu asifiwe. Lakini anazungumza. Kwa hiyo kuna hii kitu tunasema picha, sauti, picha, sauti. Tunavichukua vyote hivi tunaviingiza. Sisi tukiona picha tunasema Mungu amesema, kazi imeisha. Lakini tulichoona tumeona picha. Usipotuelewa utasema Mungu amesikia ile sauti inasema kazi imeisha, mimi ni Bwana Mungu nasema. Kama hujui utarudi hadi kuuliza, najuaje kama wewe ni Bwana Mungu? Si hujui wenyewe. Wewe Mungu amekuja kusema kazi imeisha, unaanza kumhoji, najuaje kama wewe ni Bwana Mungu? Kama ni wewe njoo nikuone. Huwezi kuniona nikaishi. Wewe ni muongo kama ndio hivyo. Kwa nini unaogopa kunitokea? Unaogopa kunitokea. Mnashindana tu na Mungu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna vile ambavyo pana mauti kesho. Mungu anakuonyesha kaburi, Mungu anakuonyesha jeneza. Ameshasema na wewe pana mauti. Wewe unataka usikie pana mauti kesho. Ulipoonyeshwa jeneza, ulipoonyeshwa kaburi, umesikia sauti. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema nikasikia sauti nyuma yangu, nami nikageuka ili niione ile sauti. Mungu wangu, wanazionaga sauti? Yaani amesikia sauti, anasema sauti kama ya maji mengi, alafu anasema nikageuka ili nione sauti. Sauti huwa hazioni, sauti huwa zinasikiwa. Sawa? Lakini kumbe katikati ya sauti anasema nilipogeuka nione ile sauti, nikaona vinara vya taa saba. Mungu wangu. Alisikia sauti, alipogeuka akaona vinara vya taa. Alafu alipoona vile vinara vya taa saba, jamani, si anaanza kuvitafsiri vile vinara vya taa saba maana yake nini? Makanisa saba. Sawa? Zile taa malaika saba, wale makanisa. Aliposema nigeuke nione ile sauti, akaona picha. Kumbe nikifundisha kusikia sauti ya Mungu, nafundisha kuona. Sawa? Yeremia 33:3. Yeremia 33:3. Nafundisha introduction to hearing the voice of God.
Yeremia 33:3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Oh. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha, sio nitakwambia.
Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Sawa? Angalia maombi ya kufunga na kusali ya Daniel. Ni sura ya 10 eh? Daniel sura ya 10. Daniel akiwa katika maombi ya kufunga siku 21. Mwisho wa siku anakuja kuona wanyama, anaona mnyama mmoja ana vichwa 7 na pembe 10. Anatoka baharini. Sawa? Falme 7. Zingine zimepita, zingine zipo, zingine hazijaja. Sawa? Alienda kwenye maombi, yeye alichokuwa nakifanya Daniel, alikuwa kwenye maombi, anaungama, anatubu kwa ajili ya dhambi ya Yerusalemu. Lakini Mungu anamuonyesha mnyama mmoja, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha. Maana yake picha ni lugha. Lugha ya picha inakuwa ngumu kwa sababu panahusisha tafsiri. Panahusisha nini? Tafsiri. Wewe fikiri, yani kabisa uko pale unasema Bwana Yesu Kristo nitokee, nionyeshe, umesema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Ghafla anatoka mnyama mmoja na vichwa 7, afa na pembe 10. Ni rahisi kwa sababu hautaki kutengeneza hiyo picha, sio? Hebu jaribu kutengeneza picha, yani mbuzi, unajua mbuzi? Anatokea mbuzi ana vichwa 7. Vinakaakaaje vichwa 7? Yaani vinakaakaaje vichwa 7 pale kwenye mbuzi pale vichwa 7? Yaani ni mbuzi kama mbuzi, lakini ana vichwa 7. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba. Vimekaakaaje? Na mapembe 10 yametokea kwenye wapi? Alafu ghafla ikachomoka pembe moja ikazidi zingine. Lugha ya picha. Alitoka mnyama ana vichwa 7, ana pembe 10, lakini Mungu alikuwa anasema Danieli, kutatokea falme 7 zenye nguvu, dola 7 zenye nguvu, ndio vichwa 7. Pembe 10 ni falme ambazo zitaibuka baada ya zile dola zingine 7. Sawa? Anamwambia hivi, tayari Babeli imetokea, Uyunani imetokea, Umedi na Wajemi. Wakati ule Mungu anasema na Daniel, ilikuwa ni nyakati za Umedi na Wajemi. Pa Daniel panaisha Babeli. Mnakumbuka Daniel alivyotafsiri mene mene tekeli na peresi, ufalme wako umepimwa na kwa sababu umeonekana sasa umepungua kwenye mizani. Hivyo ulikuwa ni usiku ule ule Babeli kapinduliwa, Umedi na Wajemi wakaingia kuchukua madaraka. Kwa Daniel ameishi kwenye dola ya Babeli, ameishi kwenye dola ya Umedi na Wajemi. Sawa. Palikuwepo na Uyunani, Ugiriki, dola ya Ugiriki, dola ya Uyunani, Babeli, sawa, Umedi na Wajemi, Syria. Sawa. Tunakumbuka Syria ndo waliwachukuaga wale wanani wa Israeli, wakawachukua wakapotelea huko. Ilikuwa ni dola ya Syria. Kwa anaona mnyama, lakini nasema ni lugha ya picha kwamba katika kusikia sauti ya Mungu utakutana na picha ambazo zinahitaji tafsiri. Hapo ndipo panaleta uko rohoni kiasi gani.